Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kuomba maombi mafupi kwa ajili ya kufungua mwezi huu wa saba, na Roho wa Bwana alikuwa amesema nami ya kwamba huu ni mwezi wa taarifa njema. Kwa hiyo tarajia taarifa njema ndani ya maisha yako, ndani ya kazi yako, biashara yako, kwa watoto wako, kwa mahusiano yako na kila kona ya maisha yako. Lakini kipindi anasema nami, akaongea nami pia kwa upekee, kwa hali ambayo unatakiwa kila mmoja awe nayo katika kipindi hiki cha kupokea taarifa njema. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya sura ya 44 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wawaza. Sasa maandiko yanaeleza hapa ya kwamba Mungu anaangalia kiu ili amwage maji, na Roho wa Bwana kama amesema nami ya kwamba ataangalia kiu ya watu wake katika mwezi huu ili alete taarifa njema kwa ajili ya yule mtu, kwa ajili ya ile eneo ambalo umeliwekea kiu, kwa ajili ya yale mambo ambayo ungetamani yatokee. Je, umeweka kiu kiasi gani ili aweze kuachilia maji, ili aweze kumwaga maji? Maandiko yanasema atamwaga maji mahali penye kiu na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Je, una kiu ya nini? Kuna shauku gani? Yamkini wewe upo ni miongoni mwa wale watu ambao wanaweza wakawa wanakaa hawana plani zozote. Umekaa haujui chochote kitakachotokea kesho, kitakachokuja ndio hicho hicho. Mungu anataka muangalie mtu ambaye anayo kiu ndani yake, anayo shauku ndani yake. Maji yatamwagwa mahali penye kiu, yatamiminwa mahali pakavu penye ukame. Jukumu la kutengeneza mahali penye ukame na kiu ni la kwako. Ni lazima uainishe mahali ambapo ungetamani Bwana akutane na wewe, mahali ambapo ungetamani Mungu aachilie baraka, mahali ambapo ungetamani Bwana azilete taarifa njema. Bwana anaenda kuachilia taarifa njema ndani ya mwezi huu. Ni mwezi wa taarifa njema. Utasikia taarifa njema sana. Kuna waliokata tamaa kwenye maeneo mbalimbali wakidhani ya kwamba hakuna tumaini jipya, lakini kutie moyo tu, na la zaidi ya yote uyaelewe haya ya kwamba Bwana akasema nami ya kwamba mwezi huu maeneo uliokata tamaa anaenda kuachilia habari njema. Kwa hiyo itakuwa ni mwezi wa habari njema, na kuna mambo mengi yanaenda kuzaliwa ndani ya maisha yako. Nataka tu tumshukuru Mungu tunavyofungua huu mwezi katika ulimwengu wa roho, na kama unayo sadaka yako ya kujiambatanisha na mwezi huu, kwamba Mungu, ninataka mwezi huu kawe ni mwezi wangu wa taarifa njema, basi mwishoni kabisa utaiweka sadaka yako, utaituma sadaka yako. Lakini nataka niende nikaombe kwa ajili yako kwa habari ya mwezi huu wa habari njema. Twende mbele za Bwana na umwamini Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mwezi huu, e Bwana, huu mwezi wa saba uliosema nami ya kwamba utakuwa ni mwezi wa habari njema, maana ni ukamilifu. Saba, ukamilifu. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako na rehema zako kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameweka kiu, ana shauku, ana mambo anayatarajia. Roho Bwana, ninaomba neema yako na rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapofungua mwezi huu, e Bwana, kwa kutamka neno la kinabii ya kwamba ndani ya mwezi huu ni mwezi wa taarifa njema, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na vile ulivyosema na mimi mtumishi wako, na ndivyo itakavyokuwa kwa ndugu huyu, kwamba mwezi huu ni mwezi wa habari njema sana Zitakuwepo habari njema sana kwenye kila kona maisha yake, kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye familia yake, kwa watoto wake, kila kona patakuwa na habari iliyo njema. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mwezi huu, nasi tunaupokea kwa shukrani, tunaupokea kwa nguvu mpya, tunapokea kwa ushindi uliotoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana, na unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba zetu 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.